Hizi kazi zetu za kwa cha kwanza, yaani kifo ni kawaida muda wowote.
Okay.
Unakuta sometime mwenyewe hujapakia, sometime unaenda unamkopa, yaani unaagiza afu unamkimbia.
Nakimbia.
Ugumu wa maisha unaweza changia mwanadamu kufanya jambo lolote lile, hata kupelekea wakati mwingine kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Hawa ni vijana kutoka wilaya ya Bahi mkoani Dodoma. Vijana hawa kila kukicha asubuhi, riziki yao hutokana na jitihada zao za kujaza mchanga kwenye matipa, yani ili waweze kupeleka tonge mdomoni. Wakati mwingine wanahatarisha maisha yao.
Ilisha kutokea scenario kama hiyo?
Jana tu kuna mzee wetu kavunjika mguu kwa hii kazi yetu, ndio maana nakwambia kazi ngumu.
Bana.
Wanachokunywa na kula vijana hawa wamevikabidhi kwa Mungu. Kwa kawaida ni ngumu kwa mwanadamu kuweza kuhimili.
Bwana, kuna maji nimeyaona pale yapo chini.
Maana sisi humu yani tu kama kawaida tu, kifo nini hatujali.
Familia za vijana hawa zinategemea na kinachopatikana kwenye ujazaji wa mchanga kwenye matipa
Kama hivyo kishafanya kazi, kuna kuwepo kuna mhasibu anayetunza ile hela mpaka ikifika mida. Kama mtaka kufunga kazi, bwana, tunataka tufunge kazi tupate kipato chetu, tuna shilingi ngapi kwenye kipato chetu.
Wanavyotafuta maisha.
Hapa si kazi yetu kweli ni ngumu hii hapa. Mnavyoiona kazi yetu ni ngumu, ni ngumu kinoma, ila tunapambana tu. Hatujaenda shule sisi vijana, unaona hapa tunabeba beleshi ili hapa, tunapakia gari ile kule hadi tulijaze.
Okay. Mpaka mlijaze. Na kwa siku mnaweza mkajaza malori mangapi ya mchanga?
Kwa siku tukijitahidi labda 10, 8 hadi 5 kwa siku, hadi mmoja yani kwa siku.
Natamani kujua wewe una muda gani
Unakuta mpakiaji hatuelewi, tunakimbilia gari mara dakika 2 pa imeenda chini.
Ilisha kutokea scenario kama hiyo?
Jana tu kuna mzee wetu kavunjika mguu kwa hii kazi yetu, ndio maana nakwambia kazi ngumu.
Bana. Okay. Kuna vijana pengine wanalalamika kwa mitaani, wanasema hali ya kimaisha ni ngumu, na wakati kuna vijana kama nyie mko hapa mnapambana kama hivi. Wewe una ushauri gani kwa kijana wa namna hiyo ambaye yeye pengine yupo anasema kazi ngumu, kazi hakuna?
Hao wa vijana wanajilegeza, cha kwanza.
Wanawake watawacha sana. Sisi ambaye tunapambana tunapata hata shilingi 10 hapa. Nikirudi kumwacha mke wangu hata 5,000 hapo, maisha yanaendelea, tutaweza kutoboa mbele.
Sisi masando tunaishi hivi yani huku mtaani yani tunaona ukipata 2000 shilingi ngapi unalizika.
Sahihi.
Kama sisi wengine sio waizi, tukipata bukujiro nini tunaishi maisha ya kisera, hatutaki kuiba. Ndio maana unaona kama ndio hivyo sema kazi yetu ndio haya hapa.
Sawa. Na wewe una plan ya kufanya hizi kazi mpaka lini?
Hii plani sioni mwisho. Yaani sioni mwisho wangu nakuja kutoboa lini niache hii kazi.
Lazima kuna, hamwezi mkaamka siku labda wote. Lazima kuna siku mtaamka hata 10, siku 8, siku mkiamka zaidi zaidi labda 10 au 12. Naendelea kukimbiza kazi.
Na shughuli za riziki mnapataje? Yani mnaweza vipi kugawanya pesa hasa mkiwa katika vikundi?
Kama hivyo kishafanya kazi, kuna kuwepo kuna mhasibu anayetunza ile hela mpaka ikifika mida.
Unafanya kazi mara mbili, unapakia ikakwama, unapiga tipa.